Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Kujua Ministries imefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi, sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Somo la kwanza. Je, wafanana na mti imara? Tusome pamoja Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake na majani yake hayanyauki. Lolote afanyalo hufanikiwa. Sivyo walivyo waovu. Wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo waovu hawatastahimili hukumu, wala wenye dhambi katika kusanyiko la wenye haki. Kwa maana Bwana huziangalia njia za mwenye haki, bali njia ya waovu itaangamia. Mungu alibariki neno lake. Wazo kuu: ukimtii Mungu utakuwa imara kama mti mrefu. Tena, ukimtii Mungu utakuwa imara kama mti mrefu. Kulikuwa mwembe mrefu uliokaa karibu na tiririko la maji. Mwembe ule ulikuwa mmojawapo wa miti mingi ya msitu. Na ndani ya msitu kulikuwa kijiji kimoja ya watu. Kwa miaka mingi mwembe huu ulitoa kivuli kwa watu wengi na walifurahi kuketi chini ya matawi yake makubwa. Watoto wengi wa kijiji kile walipenda sana kupanda juu yake na kuketi juu ya matawi yake, wakicheza michezo mbalimbali bila hofu ya kuanguka. Vile vile, kwenye misimu ya matunda yake, watu wengi waliyafurahia kwa namna ya kula na kuyauza matunda kwa faida. Katika upepo wa nguvu, mvua na jua kali, ule mwembe uliendelea kusimama imara kwa kuwa ulipandwa karibu na lile tiririko la maji, na kutokana na hilo mizizi yake yalipata kuwa na kina kikubwa.
Ule mwembe ulipendeza mno kwa jinsi ulivyowaletea watu faida kubwa sana. Zaburi hii ya kwanza inatoa picha ya mti imara inayomwakilisha mtu, yaani mwenye haki. Mtu huyu hujulikana kwa kuwa hujitenga na njia za waovu na wenye dhambi, bali huyo hushikilia neno la Mungu na kulifurahia na kulitafakari. Maana ya kulifurahia ni kwamba mtu hulisoma neno kwa hamu. Maana ya kulitafakari ni huyu mtu anaendelea kufikiria mawazo aliyoyasoma kwenye Biblia. Mwenye haki hasomi tu neno na baadaye kulisahau, bali huendelea kufanya marudio kwa yale aliyoyasoma. Yaani, hukaza neno kwenye akili na moyo wake. Biblia inatuambia hapa kwenye mstari wa 6 kama mtu anayefanana hivyo na neno la Mungu ndiye atakayeitwa mwenye haki. Mtu mwenye haki hufanana na mti uliopandwa karibu na maji, yaani mti imara. Vile vile mwenye haki atatoa matunda mazuri kwa majira, kama vile mti imara ulivyozaa matunda matamu kwa majira yake. Matunda ya Roho Mtakatifu kama ya upendo, raha, amani, uvumilivu, fadhili na kadhalika ni matunda yanayomsifu Mungu na kuwabariki binadamu. Mwenye haki hanyauki wakati wa jua, bali hufanikiwa. Lakini kumbuka kwamba huyu anayeitwa mwenye haki hukaa katika neno la Mungu na kulitafakari sana ili afanyike kuwa imara. Yesu alisema kwenye Yohana mlango wa 15 mstari wa 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu hulikata, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Mwanangu, ukae katika Yesu na katika neno lake. Ukifanya hivyo utaitwa mwenye haki. Utafanana na mti mwenye nguvu unaoweza kuvumilia dhoruba na ukame za maisha. Utazaa matunda mengi na Mungu pamoja na watu wengine watabarikiwa na wewe sana. Halafu kuna ahadi kwa ajili yako kutoka Mungu wako. Ahadi hiyo iko kwenye mstari wa 6 na inaahidi kwamba Mungu ataziona njia zako na njia hizo hazitaangamia. Wazo kuu la leo ni hili: watu wanaomtii Mungu na kujitenga na waovu ndio hao ambao watakuwa imara kama mti katika maisha. Acha leo kuyumba-yumba katika maisha yako. Tumwombe Mungu atutie nguvu tuwe waaminifu na watiifu kwa neno lake. Tuombe. Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Asante kwa Yesu Kristo ambaye ni neno la uzima. Asante kwa somo hili. Nifinyange mimi niwe kama mti uliopandwa kando la maji. Naomba unisamehe nyakati nisizolifurahia na kulitafakari neno lako. Nisaidie mimi kuwa na hamu ya kulisoma na kulijua neno lako. Neno lako ni kweli na uzima. Hatuwezi kuishi maisha ya nguvu bila kupata nguvu katika neno lako.
Tumia neno lako kunikuza mimi, kufanana na mti ulio imara kwa utukufu wako na kwa kuwa baraka kwa watu wengine. Naomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Dada zangu, asante kwa kusikiliza. Mpaka wakati ujayo, mubarikiwe. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.